Namna hivyo, asante Fatuma Hassani kunipa wasaa kwenda kuangalia yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wako dimbani ni mimi Winga Teleza Witness Ngalawa. Karibu tuwe sote mwanzo mpaka mwisho. Nikianza kitaifa ni katika mchezo wa kuogelea ambapo zaidi ya waogeleaji 600 wanatarajiwa kushiriki katika mashindano ya vijana wadogo, yaani East Africa Development Swimming Gala yatakayofanyika Aprili 18 hadi 19 jijini Dar es Salaam. Mashindano hayo yameandaliwa na Prime Sport Agency, yatazikutanisha nchi sita za Afrika Mashariki ambazo ni Kenya, Uganda, Malawi, Rwanda na Burundi pamoja na wenyeji Tanzania, ambayo yatafanyika katika bwawa la kuogelea la shule ya sekondari ya FK, huku yakitarajiwa kuwa na jukwaa muhimu la ushindani na kujifunza la kukuza vipaji vya chipukizi katika mchezo wa kuogelea. Akizungumza kuelekea mashindano hayo, mkurugenzi wa mipango ya Prime Sport Agency Jeremia Godson Keema amesema kuwa lengo kuu ni kutoa nafasi kwa wavulana na wasichana kutoka shule na vilabu mbalimbali kuonesha vipaji vyao, kushindana na kujijengea uzoefu wa kimataifa.
Tumeandaa mashindano chipukizi ya kuogelea ya vijana ambayo yatafanyika FK Blue Marlins Secondary School iliyopo Bahari Beach tarehe 18 tarehe 19 mwezi huu wa 4, na ambayo yatashirikisha washiriki wa kike na wa kiume ambao hawa ni wachezaji pia, si chini ya nchi tano zitakazo ambazo tayari zimeshathibitisha ushiriki wake. Lengo la mashindano haya ni kuweza sasa kutambua vipaji mbalimbali tofauti tofauti katika mchezo huu wa kuogelea. Hawa wachezaji wametoka katika shule mbalimbali za kimataifa, shule za kawaida na pia hata vilabu mbalimbali. Vilabu vingi vikitokea hapa Tanzania na vilabu vingine vikitokea Uganda na vingine Kenya. Hivyo tunawakaribisha sana wadau mbalimbali ili waweze kuwepo katika siku hiyo kushuhudia sasa mtanange mbalimbali.
Naam, nikielekea jijini Dodoma ni kuwa kufuatia hoja za wabunge kuhusu hali ya miundombinu kuelekea maandalizi ya AFCON mwaka 2027, serikali imeweka bayana kuwa tayari fedha zimetengwa kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu huku utekelezaji wa miradi hiyo ukiendelea kushika kasi. Huyu hapa Roda Simba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Paul Makonda, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maandalizi ya AFCON 2027.
Tunaposema maandalizi haya yanaenda vizuri, si tu maandalizi ya ujenzi wa uwanja, pia maandalizi ya miundombinu ya kuwafikisha watu kwenye uwanja wenyewe. Mtakumbuka wiki tatu zilizopita Waziri wa TAMISEMI alikuja au alienda Arusha na tukasaini mkataba na mkandarasi yuko site kwa ajili ya kazi nzito ya ujenzi wa barabara. Nimesema hii kwa sababu gani? Kila mtu anasema miundombinu Tanzania, miundombinu haijakamilika. La hasha. Jumapili iliyopita nilikuwa kwenye ukaguzi wa viwanja vya mazoezi ambavyo tayari vina mkataba na mkandarasi yuko wapi? Yuko site. Kwa naomba niwatoe hofu wa Tanzania ya kwamba infrastructure zote kuanzia ya uwanja kuja mpaka ya barabara zinaendelea kujengwa kwa spidi ya 5G na kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapokwenda kumaliza dunia itajua ya kwamba Tanzania iko tayari.
Akizungumzia kuhusu masuala ya mashindano ya urembo, Makonda amesema kuwepo kwa makampuni mengi yanayoandaa mashindano kutaongeza chachu kwenye tasnia hiyo.
Makampuni haya yanayoendesha shughuli za mamisi, sisi serikalini tunayatambua, na kila kampuni ina kategori yake iliyojisajili kufanya kazi yake. Mimi nayapenda yawe mengi zaidi, yalete changamoto na kuchachusha hii tasnia na industry ya misi au ya mamisi au ya urembo hapa nchini kwetu.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Asante Roda Simba kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kuwa chama cha mpira wa miguu wilaya Geita mkoani Geita kimewahimiza wanamichezo hususan vijana kujenga utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara ili waweze kujitambua kiafya pia na kujilinda pamoja na kulinda vipaji vyao. Huyu hapa Mrisho Sadiki kutoka Geita.
Rai hiyo imetolewa na katibu wa chama hicho wilayani Geita, Shafii Mwenyimvua, wakati wa bonanza la michezo lililoandaliwa na shirika la Plan International lenye lengo la kuhamasisha vijana kupima afya zao na kupata elimu ya masuala ya afya.
Chama kimeweza kushirikiana na Plan International kwa ajili ya kuandaa bonanza hili kubwa kabisa la michezo ambalo ndani yake inapatikana elimu ya upimaji. Unaona vijana wanapima maambukizi ya VVU, wanapata ushauri na saa, wanapata elimu ya uzazi salama, lakini zaidi ya yote umeona kuna upimaji wa kisukari, kuna upimaji wa presha, upimaji wa uzito uliopitiliza, na haya ndio miongoni mwa maradhi makubwa ambayo wachezaji wanapambana nao sana uwanjani.
Kwa upande wao, baadhi ya wanamichezo walioshiriki katika bonanza hilo na kufanyiwa vipimo vya afya wameeleza kuwa zoezi hilo limewasaidia kufahamu hali zao za afya mapema pamoja na maendeleo ya vipaji vyao.
Nikipima nijue afya yangu ilivyo, cha kwanza hicho, sababu nikijua afya yangu kwa baadaye nitajilinda.
Vijana wenzangu na washauri tu tujitokeze kupima afya yetu ikusudi tujue. Unaweza ukawa unatembea kumbe una maradhi.
Kwangu mimi umuhimu wa kupima unanisaidia kutambua afya yangu na maisha yangu ya kila siku.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Namna hivyo, afya ni mtaji, afya ni msingi pia kwa maendeleo hususani vijana. Taarifa hiyo yake Mrisho Sadik ndiyo inanipeleka kuangaza kunani katika anga la michezo kimataifa. Huyu hapa Sports Lady Witness Matiku.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani Gianni Infantino amethibitisha kuwa timu ya taifa ya Iran itashiriki bila shaka katika kombe la dunia litakalofanyika nchini Marekani licha ya vita vinavyoendelea kati ya Iran na Marekani. Akizungumza katika jukwaa la kimataifa la CNBC la Invest in America Forum, Infantino amesisitiza umuhimu wa Iran kushiriki mashindano hayo hata kama hali ya kisiasa imeibua wasiwasi kuhusu ushiriki wao. Infantino amesisitiza kuwa Iran tayari imefuzu na FIFA inatarajia kuiona timu hiyo uwanjani, akitaka soka libaki katika chombo cha kuunganisha watu hata katika migogoro ya kisiasa. Nilikwenda kuwaona, ni timu nzuri sana. Wanataka kucheza na wanapaswa kucheza. Michezo inapaswa kubaki nje ya siasa, aliongeza. Kombe la dunia lijalo litaandaliwa kwa pamoja na Marekani, Canada na Mexico, na kwa mujibu wa ratiba, Iran itacheza mechi mbili za hatua ya makundi katika jiji la Inglewood, California na mechi moja katika jiji la Seattle. Witness Matiku, Channel 10 Plus Michezo Kimataifa.
Asante Witness Matiku kutuhabarisha yale ambayo yamejiri kunako anga la michezo kimataifa. Na mtazamaji, na sasa naenda kuangaza upande wa burudani. Na burudani moja kwa moja ni kuwa kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Edward Buganga amesema kuwa kati ya nyimbo tatu zitakazorekodiwa na washiriki wa programu ya BASATA Rising Star Award, moja itakuwa ni maalum kwa ajili ya kuhamasisha na kuzungumzia michuano ya AFCON mwaka 2027. Huyu hapa Lulu Ali ametuandalia taarifa ifuatayo.
Buganga ameyasema hayo katika hafla iliyofanyika katika kituo cha utamaduni cha Ufaransa jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji wa tuzo kwa msanii chipukizi wa mwezi wa tatu Tunu Halisi ilipatikana kupitia program hiyo inayolenga kuibua vipaji vya wasanii wachanga nchini. Naye rais wa shirikisho la muziki Tanzania Ado November amesisitiza umuhimu wa program ya BASATA Rising Star Awards inayosimamiwa na BASATA, akieleza kuwa ni jukwaa muhimu kwa wasanii chipukizi kupata fursa ya kuonyesha vipaji vyao na kufikia ndoto zao.
Kupitia mradi huu tunalenga kukuza muziki unaozingatia maadili na utamaduni wa Kitanzania pamoja na kuandaa maudhui yatakayochangia katika matukio makubwa ya kitaifa na kimataifa ikiwemo tukio la AFCON. Nipende tu kuwapa taarifa kwamba katika tukio hili ambalo leo tunampata huyu BASATA Rising Star, Ni tukio ambalo mshindi anatengeneza nyimbo tatu.
Tunayo nafasi kubwa sana sisi kama wanamuziki kuweza kuhakikisha tunabadili maisha yetu sisi wenyewe, lakini pia tunabadili maisha ya watu ambao wanafanya kazi zetu. Nilikuwa natoa mfano mdogo tu. Tanzania ina watu takriban milioni 70. Watu milioni 1 tu wakinunua kazi yako kwa shilingi 2000, maana yake unapata bilioni 2. Kwa watu milioni 1 tu wakinunua kwa shilingi 2000 mbili. Lakini mpaka leo hatuna msanii ambaye kwenye akaunti ana kiasi cha bilioni 2.
Kwa upande wake, mshindi wa tuzo hiyo Tunu Halisi ametoa shukran kwa waandaaji na mashabiki wake, akiahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuendeleza kipaji chake na kuiwakilisha vyema Tanzania kupitia muziki.
Napenda kushukuru wote ambao wamenisapoti kwenye kazi yangu, walionipigia kula. Kwa kweli nina furaha sana, nashindwa hata kuongea. Nimefurahi sana kuwa nanyi usiku wa leo. Asanteni.
Lula Ali, Channel 10 Plus.
Asante Lulu Ali kwa taarifa hiyo, na taarifa yake inanipeleka kuangaza na kutamatisha habari za michezo na burudani kutoka hapa Channel 10 Plus, lakini naenda kuangaza zile ambazo zimebamba katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na leo naenda kuangazia mchezo wa soka huko mjini mtandaoni. Ni kuwa mashabiki wa Real Madrid wameibua gumzo baada ya kujibu kwa njia ya utani kufuatia vijembe walivyopokea kutoka kwa wapinzani wao wakubwa FC Barcelona. Kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki wao wa Madrid wameachia picha ambayo imetengenezwa kwa teknolojia ya AI ikionyesha wachezaji wa Barcelona wakirejea nyumbani wakati wamechoka, ili hali wakiwa hali ambayo imetafsiriwa ni kama kejeli baada ya kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hata hiyo, hatua hiyo pia imekuja muda mfupi tu baada ya FC Barcelona kupoteza mchezo muhimu dhidi ya Atletico Madrid na matukio ambayo yamewafanya kuaga rasmi mashindano hayo makubwa barani Afrika. Huko mitandaoni, mashabiki kutoka pande zote mbili wameendelea kurushiana vijembe, huku wengine wakielezea kuwa huu ni mwendelezo wa ushindani mkali wa kihistoria kati ya klabu hizo mbili vigogo wa soka la Hispania. Kwa sasa vita ya maneno inaendelea nje ya uwanja, ikionyesha kuwa wazi kuwa ushindani kati ya Real Madrid na FC Barcelona hautaishia katika dakika 90 pekee, bali pia unaishi na unaendelea kuishi kwenye ulimwengu wa kidijitali. Hao ndio FC Barcelona na Real Madrid. Miamba hao kutoka Hispania wanaendelea kutaradadi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ndivyo ambavyo natamatisha gurudumu la michezo na burudani kwa leo. Hakika wewe ni wa thamani zaidi kwetu. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, narejesha kijiti hiki kwake Fatma Hassan aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.